So kwa ile situation ilivyokuwepo, Joel alikuwa group la kwanza, ila akaanza kusogea group moja kwenda nyuma, maana yake akarudi group la pili. Joel alikuwa hataki kukaa na wenzake, japokuwa alikuwa kwenye group la pili, ila akaanza na kujisogeza, akae idle peke yake peke yake, akaanza kukimbia watu. Baada ya muda mfupi katika group la pili akapotea, hakuonekana alipoenda.
Ikiwa ni Septemba 19 ya mwaka 2024, inatimiza siku ya sita tangu kupotea kwa mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya sekondari Bagara wilayani Babati mkoani Manyara, Joel Johannes katika mlima wa Kwaraa wakati walipoenda kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo. Licha ya juhudi zinazoendelea za kumtafuta mwanafunzi huyo, hapa tunakukutanisha na mwanafunzi ama wanafunzi ambao walikuwa pamoja na Joel wakati wa zoezi la kupanda mlima, ambapo wanamzungumzia kwa mengi tusiyoyajua yaliyotokea huko mlimani kuhusiana na mwanafunzi mwenzao huyo. Charles TZA Manyara anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Kwa majina naitwa Moses Shabani Mwatwino, ni mwanafunzi wa Bagara Sekondari kidato cha pili. Kwa sasa hivi tupo katika majonzi makubwa ya kumpoteza mwenzetu ambaye kwa majina anaitwa Joel Johannes Maliki. Nikikumbuka ile siku ya safari ilikuwa ni siku ya tarehe 15 ambayo tulipanda siku ya mlimani. Ile siku tuanza safari muda mapema tu kuanzia asubuhi muda saa 1 tulipanda mlimani. Tuligawanywa kwa makundi matatu ambayo kuna kundi la kwanza liongozwa na Mwalimu Sumaye, la pili na Mwalimu Semkuu, na la tatu ambalo ndo la mwisho lilikuwa na Madam Rama. Joel alikuwa katika kundi la kwanza. Katika upandaji wa mlima siku zote watu hatufanani. Kuna wale ambao wataki kuchoka wanaanza kujipunguza kurudi nyuma, na wale ambao wana speed ambao group la pili wanaweza kwenda group la ngapi? La kwanza. So kwa ile situation ilivyokuwepo, Joel alikuwa group la kwanza, ila akaanza kusogea group moja kwenda nyuma, maana yake akarudi group la pili. Joel alikuwa hataki kukaa na wenzake, japokuwa alikuwa kwenye group la pili, ila akaanza na kujisogeza, akae idle peke yake peke yake, akaanza kukimbia watu. Baada ya muda mfupi katika group la pili akapotea, hakuonekana alipoenda. Kati tunaendelea jinsi ya kupanda mlima, kuna wanafunzi baadhi ambaye mmoja wapo alikuwa Tulwai na wa pili ambaye ni mimi hapa. Tulifanikiwa kumuona Joel akiwa amejificha nyuma ya mti mkubwa ambapo amekaa yeye mwenyewe pasipokuwa na mtu yoyote yule. Tulimuuliza hapo unafanya nini? Yeye akatujibu tu amekaa na kupumzika. Ila kwa muda mfupi tulisikia sauti za wenzetu kwa upande wa pili wakipiga makelele. Joel akasema mimi nataka nielekee upande wa pili kwa kuwa natafuta marafiki wengine. Tukamuuliza kwani ambao ulikuwa nao mara kwanza kwa wapi? Joel akasema mimi sijui, wamenipotea nilivyogeuka nyuma tu wakapotea. Baada ya kumuuliza vile akakimbia tu, hatukuongea naye tena, akakimbia kwenda kwenye group lingine ambalo lilikuwa group la pili ambalo lilikuwa liko chini linapanda juu. Ila katika yale mazingira ambayo tulimpata Joel alikuwa kama ni mtu mwenye hofu hivi, kama ametumia vitu fulani hivi ambavyo sio vya kawaida. Alikuwa ana hofu na ujibu wake maswali kimtazama hakuangalia machoni, anawesuka wesuka. Alikuwa ni mtu wa uoga uoga. Kwa mimi kwa upande wangu naona Joel ametutoroka. Ametoroka kati kwa kule mlimani, ilikuwa ni kitu ambacho alikuwa amekipanga atoroke. Ya asante, ndio ninavyojua.
Na unahisi kuna mazingira ambayo Joel amefariki ama amejificha mtaani anaogopa kurudi sasa?
Mimi ninachohisi Joel kajificha mtaani, hajafariki kule juu. Kwa situation inatokea tena sasa hivi, amejificha mtaani na anaogopa kurudi kwa kuwa hii issue ishakuwa kubwa kuhusu juu yake.
Na unamshauri nini kama atapata sauti hii, atakuona kwenye vyombo vya habari mahali anajificha?
Namshauri arudi, sababu hapa shule tunahangaika, watu wafanye kazi kwa kisa yeye, na walimu wetu wa form 2 hapa wanahangaika juu yake. Na sisi ukiangalia bado wiki 5 tu tuingie mtihani wa NECTA. Na hii kitu inatuathiri sana. Sisi shule yetu kumbuka ina rekodi nzuri. Sisi hapa ambao form 2 sasa hivi tunatakiwa tuvunje rekodi ambao form 2 ambao form 3 sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba arudi atusaidie. Tuache hata kumtafuta, tufanye mambo mengine, tujiandae na mtihani wa taifa ambao upo karibu yetu. Hivi soon mtihani wa taifa uko karibu yetu.
Na tabia zake darasani zikoje wakati mnasoma? Hiyo tabia kuwesuka wesuka ilikuwa imekushangaza siku hiyo tu au alishawahi kuwa nayo?
Ile tabia ilinishtusha, sio tabia yake kwa hivyo. Ile tabia ilikuwa ni ya tofauti ambayo sijaiona, ni kama alikuwa anaogopa sana.
Na darasani Joeli ni mtu ambaye anatulia, hana shida. Joeli kama kitu maybe hamuelewi mwalimu, kuliko afanye vile alichofanya siku ile, hafanyagi vile, huwa tu anatulia. Baada hapo atafuata wanafunzi wenzake atamueleza, ila kwa ile siku ni kitu ambacho sio ya kawaida sana.
Anapendelea michezo gani ambayo yawezekana ametoroka kwenda kufuatilia siku hii?
Cha kwanza alichopendelea, anapenda mpira nje huko EPL, na anapenda sana kucheza PS, ni kitu ambacho anaipenda sana.
Kwa hiyo yawezekana yuko, unafikiri kwa mawazo yako akatafute maeneo yapi ambayo anaweza kasaidia kupatikana kwake?
Maeneo ya PS zote hizi anatakiwa atafutwe. Na ya vibanda vyote vya michezo anatakiwa ndo atafutwe huko, ndo anapenda sana michezo yake.
Kwa vibanda vya michezo eh?
Ni kitu ndo anaifuatilia sana.
Na huwaga anaenda kuangalia kwa kutoroka shuleni.
Kwa hapa shule kutoka ndo kuangalia sijaionaga hiyo kitu akitoroka. Ila akiwa nyumbani muda likizo ndo kitu ambacho anapenda kusimulia wenzake. Ndo kitu anaipenda sana.
Kwa majina naitwa Amani Naftali Molel, nasoma kidato cha pili katika shule ya sekondari Bagara. Kwa mimi ninavyokumbuka ilikuwa tarehe 15 siku ya Jumamosi, ambapo tulianza hapa safari ya asubuhi kabisa kuelekea mlimani. Na tulipofika pale tukatenganishwa magrupu matatu kwa sababu tulikuwa tunatofautiana spidi kwa sababu ule ni mlima, sio sehemu ya kawaida. Baada ya hapo mimi nilikuwa grupu la pili, Joeli alikuwa grupu la kwanza. Wakati tunapanda tukiamini kwamba yeye alikuwa wapi grupu la kwanza, tukaanza kupandisha. Wakati tumefika karibia na kileleni, tukamkuta akiwa amekaa njiani peke yake, alikuwa juu ya mti. Alikuwa anajikuna, amesema amepita sehemu ambayo kuna upupu. Tukamuuliza hivi, kwa nini uende? Akasema nyie nendeni, mtanikuta hapa, mtanikuta hapa, mimi nimekaa mkirudi. Tukamwambia hapana, tukamlazimisha akakataa. Tukaanza siku tembea mdogo, baadaye akatufuata tena, tukawa tunatembea naye. Sasa tulipofika mbele tukakutana na njia mbili. Sasa tukawa tunajiuliza wenzetu walipitia ipi? Tukafuata hiyo moja. Baada ya kufuata, tulipofika mbele tukakuta kama kuna njia imefungwa. Akasema je, tuangalie mbele kama kuna njia. Kipindi hicho Joeli tuko naye bado. Sasa kipindi tunaenda mbele, huku hii njia ambayo tuliacha mara ya kwanza, ndo walimu nao walikuwa wamerudi sasa, na wakati wa kurudi. Walivyotuona wakaanza kutuita. Sasa wale wenzetu ambao tuliambiwa wasubiri tukatafute njia, wakaanza kutuita na sisi. Wakati tunageuza, nikamwambia Joeli turudi kule, kule wenzetu wanatusubiri, wamesema wenzetu ndo wanarudi wale wengine. Akasema sawa, lakini muda huo yani alikuwa anaonyesha kama nia hana nia ya kurudi. Alikuwa na mpango wa kuendelea mbele. Lakini akakubali kishingo upande, tukarudi sawa. Sasa wakati tunarudi, lile kundi ambalo lilikuwa limetoka njia nyingine likawa limeshatangulia mbele. Tukarudi tena tukakutana kuna njia mbili tena. Sasa tukasema ni ipi? Tukakatiza moja, tukafika mbele, tukakuta kama kuna njia imefungwa tena. Akasema ngoja tuangalie na huku. Kipindi sasa hicho Joeli tulikuwa naye alikuwa amekaa nyuma nyuma. Wakati mimi nimetangulia mbele kwenda kuangalia njia, tukagundua kwamba njia huku haipitiki, tukasema ngoja turudi. Ile tulivyoambia wenzetu turudi, wakati tunageuza, yani hapo ndo alipochoropoka sasa. Akatukimbia. Mpaka tulivyorudi tukakutana na wenzetu, ndo tukagundua kwamba alikuwa hayupo.
Na kwa mazingira hayo unadhani Joel kitu gani kimemfanya awe hivyo? Na hiyo tabia ya kujificha kwenye miti hii aliwahi kuwa nayo?
Hapana, hiyo tabia sijawahi kuona. Yaani mimi nahisi yani itakuwa ni kitu ambacho alikipanga kabisa. Alikipanga tangu muda mrefu. Yaani kwamba alikuwa na mipango yake kwamba akifika kule afanye kitu fulani afu arudi. Sasa inaonekana akashindwa.
Unahisi sasa Joel yuko wapi?
Kwa mimi ninavyohisi Joeli atakuwa ameshashuka chini ya mlima kabisa, yuko huko mtaani. Na atakuwa kuna sehemu amejificha kutokana na anajua kabisa anatafutwa na ameshafanya makosa makubwa. Kwa anaamini kwamba akipatikana atapewa adhabu kali.
Unamshauri nini kama ataona mahojiano yako haya Joel, na jamii yote ambayo inapata taarifa hii?
Mimi namshauri tu kama ataona, mimi namshauri bora arudi kwa sababu sasa ataangalia hata wazazi wake wanavyoteseka sasa hivi kumtafuta yeye. Kwa mimi namshauri tu arudi kwa manufaa ya wengine, sababu hata pia na sisi tunateseka huku shuleni, walimu hawatufundishi kwa sababu hawana muda.
Arudi shuleni.
Ndio.
Tuanzie wapi kwa mfano, kwa ushauri wako, jeshi la polisi pamoja na wananchi ambao wanasikia kuhusu taarifa za Joel, maeneo yapi ambayo tuanze kumtafuta?
Mimi nashauri tu waangalie kuna hivyo vibanda vya mipira, michezo nini, sehemu za maficho maficho kule ambapo yani kuna kuwa hamna interaction ya watu.